Hivi ni kweli upo ama umekufa? 2pac Amaru Shakur, dunia imekumisi. Kifo chako bado kimekuwa fumbo, hasa kwa mashabiki waliokuwa wakipenda mziki wako. Umewachia maswali mengi ambayo hayana majibu mpaka leo hii. Alizaliwa tarehe 16 Juni mwaka 1971 katika jiji la New York City nchini Marekani na alifariki tarehe 13 Septemba mwaka 1996 baada ya kupigwa risasi usiku akiwa kwenye gari, yeye pamoja na meneja wake Suge Knight. Alikuwa ni mtoto wa Afeni Shakur ambaye naye alikuwa ni mwanachama wa chama cha Black Panther ambacho kilikuwa kinapinga vikali ubaguzi uliokuwa ukiendelea kwa kipindi hiko nchini Marekani. Lakini pia 2pac Amaru Shakur alikuwa ni mwigizaji na mwanaharakati wa haki za kibinadamu. Ni mmoja wa wasanii wa hip hop waliouza rekodi nyingi za muziki duniani na mpaka leo bado rekodi zake zinazidi kupanda chati siku hadi siku. Alikuwa na uwezo wa kuandika mashairi yenye ujumbe ndani yake na mara nyingi alikuwa akizungumzia sana juu ya ubaguzi wa rangi. Alipenda haki na amani katika maisha yake. Alipenda kuwa mstari wa mbele katika jamii hasa pale ilipokuwa inamhitaji. Ukuaji wake haukuwa mzuri, kwani wakati akiwa mdogo mara kadhaa mama yake alikuwa akikamatwa na maaskari, na hii ni kutokana na upiganaji wa haki za ubaguzi wa rangi kwa kipindi hiko. Lakini si muziki tu, bali hata uigizaji alikuwa yuko vizuri na amefanya filamu nyingi, na hapo waandaaji wa filamu wakaona uwezo wake. Alipingana vikali sana na hasimu wake Notorious Big. Ambaye naye kwa wakati huo alikuwa ni mwana hip hop aliyekuwa akiogopeka zaidi. Na ugomvi wao ulikuwa mkubwa pale 2pac aliposhambuliwa kwa kupigwa risasi, huku akiamini kuwa wale waliokuwa wamemshambulia ni watu wake na Notorious Big. Utata wa kifo chake bado una maswali mengi na mpaka leo kumekuwa na kitendawili, huku bado hatujagundua nini hasa chanzo cha kifo cha 2pac Shakur. Na wengi waliamini kama Notorious Big. anahusika juu ya kifo cha 2pac, kitu ambacho kilipelekea yeye mwenyewe kupoteza maisha. Lakini pia wengi walihisi labda serikali iliamua kumuua 2pac ili kulinda uhuni usije ukaenea kwa wingi nchini Marekani, au labda meneja wake aliamua kummaliza baada ya 2pac kukataa kusaini kwa mara ya pili katika lebo ya Death Row iliyokuwa ikimilikiwa na meneja wake Suge Knight. Na hii ni baada ya 2pac kutaka kuanzisha lebo yake yeye mwenyewe. Na wengine wakadai kwamba 2pac yupo na ameamua kujificha yeye mwenyewe. Kama yupo, yuko wapi na anafanya nini na ni kwa nini ameamua kujificha, na kama amejificha ni lini atajitokeza? Hayo ni baadhi ya maswali mengi sana ambayo hayana majibu ndani yake. Bado amekuwa headline katika vizazi vya muziki wa rap na mpaka leo hii 2pac anakumbukwa na mengi, na pia amekuwa mfano mkubwa kwa wasanii wengi ulimwenguni kote. 2pac Amaru Shakur, kama ulikufa, Mungu akupumzishe salama huko uliko, lakini kama upo, basi tunakusubiri. Mimi nimeumisi sana mziki wako. Of course naitwa Nasree HDP. Kwa wewe ambaye hujasubscribe, unaweza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho unachostahili kupewa. And as you know ni kwamba mimi na sign out kama hivi. Tukutane tena siku nyingine muda na wakati kama huu, na asante sana kwa kunisikiliza na Mungu Akubariki.